It is day 3 tukiwa hapa Kilidom. Kuanzia Ijumaa tulikuwa hapa tukienjoy na A-list ya mastar, na leo pia A-list ya mastar ni heavy. Kutokea kwenye stage ni my brother the legend himself ambaye ako anafanya heavyweight pia, Dully Sykes. Inakuwaje my brother?
Fresh kabisa.
Hongera sana kwa performance noma.
Da, sasa mimi hata sijui kama ni noma lakini asante.
Hongera sana. Nimependa fact moja kwamba ulianzia ngoma zile za nyuma kabla hujaanza kutupigia Mazari, kabla hujatupigia Kijiti ambayo ni latest song. Nini kimekufanya ukatukumbusha mpaka Salome?
No, sio kukumbusha, zote ni nyimbo zangu. Sasa ataimba nani kama sio mimi?
Sahi.
Kwa hiyo lazima niziimbe kwa sababu ndo zangu, ndo nyimbo zangu. Nitaziachaje? Ni nyimbo zangu. Kwa sababu zamani nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Siku zote natoa nyimbo, lakini zamani, nyimbo zamani watu wengi wanazipenda zaidi. Yes.
Nice, hongera sana.
Yeah.
Nimeona pia umepiga fusion ya ngoma za zamani ila beats zinazosikika ama zilizozoeleka kidogo. Kwa mfano umepiga ngoma beat ya NANDY pale na ZUCHU, alafu ukapiga pale.
Na ZUCHU.
Huwaga inakuwaga tofauti kidogo kuona msanii akitumia kazi ya msanii mwingine on stage. Either wanaogopa kulalamikiwa kwamba ama wanaogopa kufanya kuharibu cha watu, lakini imekuwa noma sana. Umediscuss nao hao jamaa, wanafahamu kwamba umetumia beat zao?
Sasa kwa nimetumia kwa ubaya, si nimeimbia tu biti za wao. Wao mbona kama ZUCHU anapenda wimbo wangu, kwa nini na anaimba kwenye stage mara nyingi nyimbo. Sasa naweza kumkataza ZUCHU asiimbe nyimbo zangu wakati yule ni mwanangu, ni kijana wangu, anakuwa namuona leo hii yuko pale kwenye nafasi kubwa, yupo juu, ametufuata kaka zake, tunamuona juu. Sio kitu cha ubaya. Yeah, kwa sababu hata nikichukua biti ya NANDY nachukua biti ya binti yangu. Kwa hiyo hamna tatizo.
Nice.
Wakati Dully anakuja hapa alikuwa anasema stage haijawahi kuzoeleka. Ukisikia hiyo kauli alafu kwa mtu ambaye amefanya mziki muda mrefu, amepanda majukwaa mengi, kidogo inakuwa inashtua Dully.
Ni kweli ukimwona mtu stage haiogopi, basi huyo hayupo kamili kwenye kazi yake, sio mwanamuziki kamili. Mwanamuziki yote anaogopa stage kwa kuogopa kuto kufanya vizuri. Na sio kama anaogopa stage na kuto kufanya vizuri kwenye wakati ule. Yes.
So nikupongeze kwa show kali kama alivyoanza ndugu yangu Danzo hapa, na nilikusikia juzi kati kwenye XXL kwamba Kili Marathon ni mara yako ya kwanza kuperform.
Yes, ndio.
Okay, so unaizungumziaje stage ya Kili Marathon?
Oh, mimi kwa kweli nimefurahi, wamejitahidi, yani wanasema sijui niseme vipi. Yani wamejitahidi, wamefanya maandalizi vizuri. Yani wamefanya vitu international. Kwa hiyo kiukweli hata mimi mwenyewe nimeridhika. Hii treatment ambayo nimechukuliwa ni kubwa sana. Yani kiukweli ya tofauti na kipindi cha zamani ambacho msanii alikuwa anachukuliwa, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo.
So umeperform kwenye stage nyingi sana. Utofauti wa stage ya Kili Marathon na stage nyingine iko vipi?
Asijapishana sana, lakini huko kidogo pako kama mimi, unajua mimi nimefanya kazi na watu wengi, lakini hao jamaa wamenitreat kidogo vizuri, yani internationally. Yes.
Ni international show by the way, kwa sababu it is international show na una hadhi ya kuwa international. Why not treated international? Umeona bwana. Umeachia Kijiti na Marioo, bonge moja la goma I said.
Ndio, shukrani.
Vijana kwa nini wanakubadilisha badilisha, wanakufanya unakuwa kama mtoto wa miaka 18? Unajua mimi sijapenda hawa vijana wanapofanya hao.
Wanafikiri nani?
Wasanii ambao unawashirikisha hawa vijana wanakurudisha kwenye miaka 18 sana, inaboa sasa. Hebu imagine, unajua ule mbiti mimi sikutegemea kama mngeweza kujifunja vunja mule. Ilikuwa idea ya nani?
Idea Marioo kila mimi sasa hivi siandike.
Unaona sasa vijana wanapopita wako.
Mimi ngoja nikwambie, mimi kwa umri ninofikia sitakiwi kuandika. Yaani vijana wangu wao ndio wanabidi wahangaike, mimi naenda kuvaa tu naimba. Yeah, na wao wanashughulika na kila kitu.
Nice.
Yes, kwa sababu kiukweli mimi nimewalea vizuri vijana wangu. Marioo nimemlea kama mtoto wangu nyumbani kwangu. Nimehangaika naye, amenililia kwenye bega langu, yani nimehangaika naye sana kwa kweli. Kwa hiyo ana haki ya kufanya vile na mimi nimemridhia kabisa kwa kumwombea Mwenyezi Mungu mikono yote miwili amumnyoshee na amfikishe mbali zaidi ya pale.
Brother Dully, sisi tukuache
Na sio yeye, na Ali pia, sababu kabisa kabisa, yani kiukweli na
Alikiba. Tulianza na Alikiba ambaye ilitokea kwenye media yake, sasa hivi Marioo.
Ali mpaka leo, Ali mpaka niko na Marioo, lakini Ali bado anapambana na mimi.
Nice.
Yani nipo chini, niseme nipo chini ya Ali.
Kijana gani mwingine inabidi aandike ngoma nyingine kabla 25 haijaisha?
Ngoja tumalize na Marioo kwanza manake
Kabla tujamaliza, unajua kwa na mtu ambaye amefanya muziki muda mrefu vitu haviishi. Ni msanii ambaye unaweza kufanya kazi na generation tofauti. Tumekuona sasa hivi na kina Marioo na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwa kizazi hiki. Sio kila msanii ambaye ameweza kufanya muziki muda mrefu anaweza kufanya ambacho anakifanya. Wewe umewezaje?
Mimi nimekubali kuwa legend, nimekubali kuwa msanii ambaye wakati wangu uliisha. Kwa hiyo nahitaji kusikiliza wadogo ili na mimi nifike sehemu. Kwa hiyo nimewapa sikio vijana, naona wenzangu wao kuwapa sikio vijana sijui pengine.
Wanachukulia kama dharau. Wanaona mimi nipo hapa kitambo yani.
Sasa sawa, mimi mtoto wa Kariakoo, mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini. Hilo sijaona kama dharau. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo nachukulia ni kama zawadi, kuona mtoto mdogo kijana ambaye anafanya vizuri, ana uwezo wa kuniandikia wimbo nikafanya vizuri.
Na ukafanya vizuri.
Yes, basi
Yeah. Na make
Huu mpya umeandikiwa pia?
nimeandikiwa na Marioo.
yote nakwambia mpaka beat wewe, mimi nitakushangaa. Kwa nini lakini hao vijana maki ule mbiti ujue wakiishi miaka 18 18 ujue sio poa sana ile. Na content pia iko tofauti sana. Hongera sana.
Shukrani, asante.
Sisi tukuache ukapumzike au sio?
Asante.
Chochote unatamani kuambia wana Moshi?
Mimi nawapenda sana kwa sababu nimeona wamenisupport sana kuimba na mimi pale. Kiukweli nimeshukuru sana, nimefurahia. Yes.
That's DULLYSKYES, na hapa tuko backstage. Mimi naitwa Danzo, niko na Lolo pia, lakini for now wacha tukurudishe kwenye stage. We'll be right back.